Usambazaji wa umeme imewasimamisha kazi wanachama 59 wa timu yake ya ununuzi ili kuandaa njia ya kufanya ukaguzi wa kina, huku kukiwa na vita vya zabuni katika kampuni hiyo vilivyosababisha maafisa wake wakuu kujiuzulu mwezi Agosti mwaka huu. David Kasembeli na mengi zaidi.
Katika taarifa iliyotolewa na kampuni hiyo ya usambazaji wa umeme hapa nchini, ilisema kuwa kusimamishwa huko ni kwa mujibu wa pendekezo la jopo kazi la Rais Uhuru Kenyatta ambalo lilitaka kuwepo kwa mageuzi kwenye msururu wa ugavi wa kampuni hiyo. Ukaguzi wa kitaalamu utakaofanywa kwenye mifumo ya manunuzi, hisa pamoja na wafanyikazi unalenga kuziba uvujaji unaowezekana. Mnamo Agosti mwaka huu, mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo ya usambazaji wa umeme hapa nchini Kenya KPLC, Bernard Ngugi alijiuzulu kutokana na tofauti kati yake na bodi hiyo ambayo inasemekana ilichukua majukumu makubwa katika kuendesha kampuni hiyo, ikiwa ni pamoja na kuhoji maamuzi ya ununuzi na kusitisha mkakati wa usimamizi wa kuongeza viwango vya ushuru ambavyo maafisa waliamini kuwa vitaondoa kampuni hiyo kutoka kwa tatizo la kifedha ambayo kampuni hiyo imekuwa ikikumbana nayo. Kampuni hiyo ya KPLC ilisema kuwa kwa kuzingatia mapendekezo ya jopo kazi la Rais Uhuru Kenyatta, imesimamisha mara moja uongozi wa juu wa kitengo cha ugavi unaojumuisha wafanyikazi 59 ili kutoa nafasi kwa ukaguzi wa uchunguzi. Rais Uhuru Kenyatta mnamo Machi mwaka huu alikuwa ameunda jopo kazi la kukagua mikataba ya ununuzi wa umeme kwa lengo la kushughulikia gharama ya umeme nchini pamoja na kurahisisha na kuimarisha sekta hiyo. Mnamo Septemba, timu inayoongozwa na John Ngumi iliwasilisha ripoti yake kwa Rais Uhuru Kenyatta ikiwa na mapendekezo mengi ambayo yalijumuisha mageuzi ndani ya KPLC na sekta ya nishati ambayo inalenga kupunguza gharama ya nishati kwa asilimia 33. Mnamo mwaka 2018 aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo ya KPLC Ken Tarus alishtakiwa kwa kula njama ya uhalifu wa kiuchumi na matumizi mabaya ya ofisi pamoja na mtangulizi wake Ben Chumo na mameneja wengine wakuu katika kampuni hiyo. Tarus pamoja na maafisa wengine wakuu watendaji wa kampuni hiyo walishtakiwa kwa kuingia katika mkataba na kampuni ya kibinafsi ya usambazaji wa transformer ambaye ilionekana kuwa na hitilafu. Kampuni hiyo ya huduma inayoungwa mkono na serikali imekuwa ikiangaziwa huku kukiwa na uvujaji wa pesa unaohusishwa kwa kiasi kikubwa na kashfa za ununuzi. Ripoti ya hapo awali ya ukaguzi inaonyesha kuwa kampuni hiyo ya KPLC ilihifadhi takriban shilingi bilioni 9.8 ambazo ilielekeza kwenye programu za manunuzi za ugavi wa umeme zilizokuwa mbovu. Siku ya Jumatano, kampuni ya KPLC ilisema kuwa imeanzisha uchunguzi dhidi ya walaghai mtandaoni wanaokatiza mapato ya kampuni hiyo ya KPLC kupitia uuzaji wa nyongeza ya umeme almaarufu tokens kwa lugha ya Kimombo, na kuwa watakaopatikana watachukuliwa hatua kali za kisheria. Uchunguzi umefichua kundi la matapeli wanaoshirikiana na wafanyikazi wa ndani kwa kutumia mtandao wa nambari za simu ambazo hazijatambuliwa bado ili kuwalenga wateja wasiotiliwa shaka kupitia mitandao maarufu ya kijamii ikiwa ni pamoja na WhatsApp, Telegram pamoja na Facebook. David Kasembeli, LookUpTV, Nairobi.